Wewe. Wewe nani? Mbona unafanana na mimi kila kitu full movie?
Sikiliza. Wewe ulipewa masharti umlinde mshikaji asiondoke ndani. Kwa kuwa wewe na uzembe wako ukamruhusu akaondoka. Usiniulize mimi nani. Sawa? Na kama tunafanana mimi navaa miwani au hujavaa miwani. Sasa nisikilize nikwambie. Hapa kazi huna.
Kazi sina kivipi?
Ondoka. Sema ondoka. Ujinga kazi kazi hata ujinga. Hii ni maajabu. Mbona mshikaji kafanya mimi kila kitu anything? Eh, in body. Ina hajakosea sema mshikaji kafanya miwani. Lakini sikiliza. Siku ile nacheza mchezo hapo, maana mimi kote nilizaliwa peke yangu, hakuna aliyofanana naye. Na mwili nahakikisha bwana sija kawa ni mauza au. Aya. Bosi. Ah, yani huwezi amini. Sasa hivi hapa kuna mshikaji amekuja eti ananiambia eti huna kazi. Alafu kafanya mimi kila kitu. Sema ndio hivyo alikuwa na miwani.
Ndio hauna kazi.
Eh? Ah, bosi, sina kazi vipi sasa?
Kwani hapa ndani nilikuweka ufanye kazi gani?
Nakumbuka uliniambia nimlinde mshikaji.
Yuko wapi sasa?
Eh?
Yuko wapi? Sasa unamlinda nani? Unafanya kazi gani?
Sasa umesikia bosi, ngoja, umesikia nani? Alitokea tu bahati mbaya kwa hiyo naomba unisamehe.
Ukitaka uendelee kufanya kazi hapa, hakikisha huyo yule kaka anarudi hapa. Utajua mwenyewe utampata wapi. Anarudi hapa. Vinginevyo na hapo huna kazi. Potea.
Eh?
Potea!
Yaani ngoja, umesikia? Ah,
Potea!
She vipi tena? She. She kwema? She. She vipi? She. Vipi she? Nyumba na usalama kweli?
Lakini msijali, kuna vitu vizito sana. Kijana, huyu mtu aliyopo humu ndani ni hatari sana. Sasa nitashughulikia hili jambo, nitamwita kila aina ya watu wangu, tutashughulikia. Sawa? Vumilia. Ni sawa, amenijaribu lakini hawezi. Naamini hawezi.
Sikia, naombeni nichunguze kwanza nyumba.
Sawa sawa.
Sawa. Sawa. Twende. Huko. Twende. Amesha nijaribu. Sina kitu kingine cha kuongea.
Tangulia.
Nitamnyosha mimi mwenyewe. Twende.
Tangulia. Tangulia wewe.
Acha uoga. Twende.
Sasa nakumbuka bwana jambo langu. Hivi kwanza nikuulize shehe kitu.
Mm.
Kilichotokea pale kweli au ulikuwa unaniektia?
Nikwambia kitu kijana.
Eh.
Nimefanya kazi nyingi sana. Lakini pia na hii ni kazi. Hii nyumba ni nzito. Siekti chochote kile. Sawa?
Sawa shehe.
Nyumba ni nzito. Yule kijana kweli ana majukumu mazito sana.
Sasa shehe, achana hayo.
Mm.
Tunafanyaje kuhusu mchongo wetu ule nilikwambia? Maki jumba da. Oh, so poa, mchongo wa vioo si unaviona hivi.
Sikia. Fight kuhusiana na kile nilichokwambia. Tafuta ile pete na kila kitu. Hata huyo mtu anaomsumbua ni kwa sababu ya hicho kitu, pete. Sawa? Ndio maana hawezi akamtight na kumshika vizuri. Ndio maana huyu anafanya kumkwepa na kumtoroka. Sawa? Fight ukipata ile kila kitu umekipata.
Hiyo pete nachanganya kichwa.
Sawa? Fanya uipate haraka, sawa? Twende tumalize kukagua.
Sawa shehe, hamna shida kabisa.
Twende. Sawa.
Ila hii sinaipata.
Sikiliza, asije akajua kila kitu basi. Punguza sauti. Twende. Kila kitu kimekamilika. Sawa?
Ndio.
Tumeshapima nyumba, tumeangalia ina uzito kiasi gani, sawa? Nimeshakagua kila kitu. Kwa kila kitu nishashughulikia mimi, sawa?
Ah, kweli. Kwamba kila kitu kimeisha, kama jini kashaondoka tena.
Hapana, hapana.
Ah.
Yaani unapoingia kwenye matatizo kama haya, lazima ujue ametega nini, kuna nini na nini. Kipi kizito ili ujue jinsi ya kukabiliana nacho, sawa?
Ushe, mimi nilisema ushe.
Umeelewa?
Huyu.
Sawa. Kwa hapo nishapima, nishajua natumia mbinu gani kumuondoa.
Sasa hapo kwenye kupima siku ya mita za nyumba.
Hapana, sio square meter. Sawa. Nilikuwa napima.
Ah.
Je, kuna vitu gani alivyovitega humu ndani? Yaani saa nyingine unaweza ukaingia katega majini, katega vibwengu.
Ah, sawa. Sema sasa hilo neno kupima limechanganya
Ya, katega vibwengu, katega nini kwenye kona, si ndio? Sisi wataalamu tuna namna zetu, tunaelewa kuna vitu wanatega sana.
Mnaelewa, mnaelewa.
Kwa unaweza kama hapa nilivyoingia nimedondoka, lakini sio kesi. Tutajaribu. Sawa? Kwa kila kitu kimeisha.
Basi
Kwa hiyo kilingeni tukutane, kila kitu kiishe. Nitajua mimi nitatumia. Sawa.
basi sawa shehe wangu.
Basi poa, hakuna shida.
Au sio? Ah, hapo kulikuwa na mlinzi hapo, sio kaenda wapi?
Wapi?
Uko na mlinzi?
Eh.
Hapa.
Wewe shangaa kuna kitu kinaandikwa neema ya Mungu.
Hayupo. Ah, sawa. Twende.
She, ndugu wangu bwana.
Ah, vipi?
Eh.
Swali? Swali shehe wangu.
Unaelekea wapi mdogo wangu siku wote?
Ah, mimi naelekea bondeni. Hizo blaza nao umezidi ufupi. Kidogo ningekuruka. Mimi naelekea bondeni huko, nimepewa kazi na bosi hapa, unajua. Nimtafute mtu mwenyewe simjui kama bosi. Namtafuta.
Yaani muda huu ushakuwa usiku mdogo wangu, inabidi uende mtaani. Nafikiri kila siku unaniambia unafanya kazi. Wewe unafanya kazi gani?
Ah, yaani bado achana nayo. Kwa sababu hiyo nilikuwa nimepewa issue na bosi hapa kwamba kamtafute mtu mwenyewe simjui na mnamtafuta. Kwa hiyo ndio na kazi ya kumtafuta. Sasa sielewi naenda wapi sasa.
Mtoto unajua ananichanganya ujue. Ujue huu usiku ujue mdogo wangu.
Basi tuondoke nyumbani basi kama vipi.
Sasa nyumbani huku ulikuwa unaenda wapi? Hebu twende nyumbani bwana.
Eh?
Wenzetu nyumbani. Acha mapepe.
Mbona saizi usiku dadangu, giza lote umekaa peke yako hapa? Uogopi?
Siogopi, nilikuwa nakusubiria wewe.
Mimi tena?
Nilikuwa na shida na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo na mimi? Ah, sawa, nakusikiza dadangu. Karibu.
Mbona kifungu kipo wazi jamani?
Eh, no.
Njoo basi tukae.
Ah, mazungumzo kwani ni marefu dadangu siku?
Sio sana.
Ah, sawa. Ah. Naam dada.
Sana. Kangu samahani, kwanza nilikuwa naomba tufahamiane, sijui jina lako nani?
Ah, naitwa Sheikh Abdulrahmani. Natokea msikiti hapo chini.
Si sawa. Ila mimi nilikuwa na shida na wewe. Shida na wewe.
Sawa. Eh, dadangu niambie tu, usijali, sawa? Niambie tu. Shida gani?
Sasa Rahmani, Rahmani mwenzako mimi nimetokea kukupenda.
Unaongea kweli? Sasa kivipi? Umeanza kuniona lini mpaka unanipenda dada?
Maana nimeanza kukuona muda mrefu tu, na kufuatilia muda mrefu.
Hey. Upo serious kweli dada?
Ndio.
Unajua mimi kupendwa ghafla ghafla dadangu, mimi ndo nakuona leo ujue.
Nimekuona kila siku.
Huwa unanifuatiliaga?
Mm.
Wewe hujaolewa wewe?
Mimi sina mume. Wala sina mpenzi.
Kosa tuna ila kukukataa dadangu ni ngumu.
Sasa kwa hiyo
Kajibu kesho siwezi, leo siwezi.
Nakupenda.
Bana. Kweli?
Kweli tena.
Pia.
Haki ya Mungu na Mtume.
Wanikasali. Kweli? Basi ngoja nikasali dadangu, nakuja sawa?
Naenda kuswali.
Eh, nakusali dadangu.
Kwa hiyo sasa unaniachaje?
Sasa nakuja. Nakuja dadangu. Sawa? Sawa basi mimi ngoja nikakufikia dadangu. Ila mapema. Ngoja niende msikitini. Naenda msikitini dadangu. Nakuta hapa eh?
Hamna, nikute hapa.
Kwa tutaonana lini sasa?
Tutaonana hata kesho.
Ah, sawa, alhamdulillah. Ah, dada.
Nakupenda.
Dada unanichanganya.
Nakupenda. Nakusubiri uje kwenye mfumo. Hunijui mimi ni nani,